Mnaenda kuwa mashehe, lakini muwe mashehe wa kujishusha mbele ya waumini, mbele ya watu, mashehe wenye msaada na jamii. Msije mkawa mashehe wa kujipandisha na kupandisha mabega kwamba sisi tuna elimu au tuna hali fulani fulani. Hapana, tengenezeni mambo katika maeneo mtakayokwenda na ahlaki nzuri ambazo mmezipata. Ninaamini 100% kwamba tabia ambayo mmejifunza wakati wote ambao mkuwepo hapo kwa miaka 7 ni tabia nzuri. Kwa hiyo mkaziendeleze kule mtakakoenda kufanya kazi hii ya dini, lakini pia juhudi hizi ziende sambamba na kujiendeleza zaidi. Elimu mliyopata isiwe inatosha, muwe watu wa kusoma kila siku na kujiendeleza. Lakini pia wakati Imamu Juma hapa anazungumza, amezungumza akaniambia kheri ni fedha. Katika hali ya kawaida Uislamu hauwezi kwenda bila uchumi. Uislamu hauwezi kwenda bila uchumi, kwa sababu ili mwende vijijini na sehemu mbalimbali mkahudumie jamii ya Waislamu, lazima wakati mwingine muwe na uchumi ambao utakufanya wewe uwe na confidence au uwe jasiri katika kufanya kazi zako katika mahala tofauti tofauti. Tujitahidi sana kutengeneza pia, pamoja na kwamba sisi ni mashehe, tutengeneze njia mbalimbali za kujiwezesha kiuchumi, ili pengine tusije tukaenda kule tunakoenda katika kuendeleza dini tukashindwa, au tukaingia katika mitihani kwa sababu ya kukosa uchumi. Uchumi tunaohitaji ni uchumi ule wa kawaida wa kuweza kumudu maisha yako, lakini pia tunaamini kwamba mtakuwa na familia, kwa hiyo muweze kumudu maisha ya kwenu na ya familia. Kule vijijini ukienda, kuna sehemu ambako wameenda walimu wengi, lakini wameenda kutengeneza migogoro ya kugombea misikiti. Msiwe mashehe wa kwenda kugombea misikiti, msiwe mashehe wa kwenda kugawanya watu, bali muwe mashehe wa kwenda kuwaweka watu pamoja na kutengeneza ushirikiano baina ya watu katika jamii. Zaidi muwe watu ambao mnapenda kusikiliza zaidi kuliko kuzungumza, na mpende kujifunza zaidi kuliko kukimbilia kwamba tayari tumeshafuzu. Mkiyasimamia haya, kwa hakika mtakuwa ni wenye kufaulu na matumizi mazuri ya elimu ambayo mmepata. Sisi Mheshimiwa Mwenyekiti na wengine, binafsi mimi na hata wengine katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tutakuwa mstari wa mbele kusaidia na kujitolea katika lile ambalo linahitaji sisi tulifanye, kulisemea na kutoa juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba juhudi za watu kama hawa na vituo kama hivi vinaendelea. Nafahamu kwamba kuna changamoto kubwa sana inakuja ya kutaka vituo kama hivi virasimishwe na vile vinaendeshwa kwa kutumia taratibu na sheria za nchi ambazo kwetu sisi pengine tukizikubali kama zilivyo zinaweza zikatushinda, lakini walilahi alhamdu tumeanza kuzungumza na wanaohusika kuhakikisha kwamba tunaweka taratibu ambazo ni rafiki kwetu sisi kulingana na mazingira tuliyo nayo, ili kazi ya dini isije ikarudi nyuma kwa sababu tofauti tofauti. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika hili. Niwashukuru sana kwa muda huu ambao tumeshiriki pamoja hapa, na niwatakie kila laheri. Hata hawa wengine ambao wako katika level za chini, basi muwe na subira katika kujifunza, ili na nyie mfikie hatua hii ya wenzenu ambao wamefikia, lakini pia wakawe mabalozi wema katika jamii na waitangaze vizuri dini yetu na watangaze vizuri taasisi zetu Darul Irshad, Khidmatul Umma na zingine. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh.